Yeah, wagwan people mazee, CJ Peter 254 tena, na leo nimekuletea mgeni ambaye nilikuwa nimewaalika kwa siku nyingi. Ni mtu mkubwa sana hapa duniani, yani amefanya kazi ambayo pia imeenda shule kabisa. Na leo nimekuletea angalau atupe maoni zaidi, kwa sababu najua binadamu hutoka mbali, na sitasema mengi tu, kwanza aanze na jina, alafu baadaye tutakuwa tunaongea na kuchambua.
Jina langu ni Charles Matathia. Mimi ni mwandishi wa hadithi fupi na pia mambo ambayo ni ya filamu. Asanteni. Kwetu ni Kiambu County.
Oh, Kiambu County. Unajua venye tulikuwa tumepatana hapo awali, tulikuwa tunaongea ongea kidogo, lakini hatukuwa tunapatana vizuri kwa sababu ya sikuwa pia na vyombo, lakini nikasema nitatenga siku ambapo ni kutembelee tena na angalau tupe historia ya maisha yako kidogo na zile movie ambazo pia ulikuwa umezifanya hapa Kenya. Kwa sababu kwa gazeti pia nilikuwa nakuona, kwa vyombo vya habari nilikuwa nakuona Nairobi Half Life. Yeah, so niambie kulikuwaje ndio ukakuwa wewe ndio msanii na baadaye ukageuka sasa ukawa venye uko?
Asanteni. Kama Mkenya ambaye amepata bahati kuingia hadi chuo kikuu cha Nairobi, tumejifunza kwamba elimu ndio nguvu, lakini pia ushairi si ustadi, hasa imekuwa ni sera, si nguvu tena nchi yetu tujimudu, yaani mambo ambayo si mila tena. Sasa kweli utumwa ushaisha, manake hatukusema ndio nguzo, tulikuta kwamba hata pia Yesu ni Mwokozi na tuwezi penda Mungu tukose tena kuwa sisi pia tena wisdom kweli.
Yeah, kweli.
Sasa hadithi yangu ikawa kwamba hapa ndio ni Kiambu na lazima pia tena utungo tena, hakuna ni tofauti na ule ule ambao hatukufunzwa kule shuleni. Kiswahili kitukuzwe ndio lugha ya taifa. Asante.
Kwa hivyo ulitunga movie kupitia vitabu ama ulitunga movie kwenye lugha ya Sheng?
Kwenye lugha ya Sheng ambayo ni ile lugha yetu ya mama kule Kikuyu na ndio pia ile lugha yetu ya baba kule Nairobi. Sasa ndio tuwajaribu pale, watasema vipi isiwe ni biashara.
Na sasa wale ambao mlikuwa mmefanya nao kazi kulikuwa vipi? Ndio sasa ndio nilikuwa nauliza, mbona hauko kama movie yenyewe? Movie yenyewe inafanya vizuri sana. Maisha yako ilikuja aje ndio ikabadilika ikawa venye uko sasa?
Sasa ndio nasema tia pale sasa ule ule ushairi ambapo huko ustadi ilimaanisha sera zikuwa tuendelee tuimarike, sikuweza kujimudu kimaisha, labda niliongeza ambayo hayakuwa yanifaa kama mwanafunzi katika kile shule ambapo kidato chake nilikuwa nishafika, lakini nitafuzu vipi, niwe nani, niwe mwalimu vipi?
Okay.
Waona, so financial iko, lakini purpose pia kwa life yako, what was changing, haikuwa necessary change.
Nimekuelewa. All right.
So hii ilikuwa ni outlet kwa maana yake jinsi tuliwakuta wengi ambao wakasema sasa kwa wakati huu ushairi huu tunataka kwenye filamu, ulikuwa kwenye vitabu, mkavisoma vyote, lakini bado mwasema movie ndio zacheza sana Commando, wataka Bruce Lee, lakini wasema vipi?
Vile.
Wazi kala, more technique, lakini motion, mambo yetu pale extrajudicial, waongea vipi pale kwenye wananchi, bunge letu hasa
Haya.
wasemaji Kikuyu.
Na sasa we mwenyewe unaishi wapi saa hii?
Kwa sasa naishi kule kwetu Kiawadogo village huku Kiambu.
Unaishi mwenyewe
Kwa mamangu.
na kikazi sasa unafanya kazi gani kwa siku hizi?
Sasa bado naendelea kusoma na kutunga hadithi nyingine za kuigiza.
So hivi unaweza ambiaje watazamaji ambao wanakutazama hapa, kuna movie tunategemea ama kuna nini hasa tunategemea kutoka kwako sasa? Kwa sababu unajua unatunga vitu alafu umenyamaza tu. So
So kwa huu mwaka I'm working on my academic year 2020 2021 ambapo na improve kwa yale mambo nilikuwa nafanya kwenye Masters of Arts. So I'm working on my documentation for the subject of forensic photography. So ndio pale sasa after Nairobi Half Life, sasa mambo ya dramaturgy sasa naendelea kwenye evidence based criminology, kusema sasa Hadithi ya Hera Hakwa ambayo ni kumhusu Wilkista Wangechi kule Holy Ghost Primary Kingero na mwenzake Henry Herero.
Oh yeah, hera wako.
Sasa mambo kama yale ndio naandika, lakini nikisema after the success of Nairobi Half-Life, commercial success.
Ndio unaandika sasa. Half Life.
So now Charles Anthony Matathia, prose poetry of juvenile delinquency and recidivist crime in Kiambu County. Haya ndio mambo sasa naendelea kutunga.
Wow.
Kama mambo ya career options ndio zile pale ambapo wakati wapatiwa ile kamera vipaji vya aina gani ama ni stara za kijamii ambazo pia uhusiano ule hauna adabu, hauna teachings, ni kejeli la mjaa mwalimu na wakufunzi hauna uongozi kamwe uongozi.
Naona una ndoto sana. Una ndoto sana. Nimeiona. Aha. Uongozi. Na labda kwa mtu ambaye maybe anakutazama na angependa kukusaidia ama serikali na kuangalia, ungependa ikusaidie vipi kama kwa maisha yako saa hii?
Kwa sasa sina mengi. After last year, I think, tulienda tukamwona Jeff Koinange. It was a very good show. Hot 96.
Hot 96?
It was a very good interview.
Yes.
I think I got very many supporters. A lot of people called in. After that, kweli kazi yangu ikapata kujulikana kiasi.
Time.
Muda kutoka ule nimepata laptop. Juzi pia nilikuwa na writing materials ambazo zanifaa kweli. So I'm working on the serious sensitization topics around the constitution making and nation building ambazo ni za kama mambo ya 844, kama watu wanajadili mambo ya referendum. Topic zangu zile za 844 ambazo na zahitaji zibaki kuu, mambo ya judicial chapter 10 na mambo ya chapter 6 inaitagwa leadership and integrity.
Okay.
Those are my key topics.
Wow.
Competencies zangu ni kuandika mambo kama ukiniita mambo ya ushauri, consultancy, hayo ndio mambo ambayo I will make a profession out of.
Hayo. Wow. So tuseme
Kama inaitagwa entrepreneurship. Yeah.
Hey, hiyo ni mzuri sana, yani maono hayo.
Kweli.
Yeah, na labda kama ungependa kusapotiwa, labda kutumiwa ka kitu, maybe mtu amejisikia kukusapoti, anaweza kusapoti kwa njia gani?
Ufanisi.
Kwa simu, labda una simu ama unaweza tumiwa kwa njia
Kwa sasa zile mbinu tulikuwa nazo kama hizo hazitumiki kwa sasa.
So mtu akitaka kukutumia maybe kukusupport, labda unaweza ambia watazamaji namba, alafu wataweza kukupea mchango wao ama support, kwa sababu najua ni mtu anaandika movie na
Kwa kweli sasa siwezi jua vipi. Sijua vipi.
Okay. So watazamaji wangu mazee, mimi nashukuru sana kwa kutupa sikio.
Charles Anthony Matathia kutoka Kiambu County. Asante.
Mmekuwa na CJ Peter 254 na mgeni wetu hapa.
Sawa, habari zenyu, mimi ni SJ ama Sir James. Tumekuja hapa na timu ya CJ Peter 254. Tumekuja kwa interview tuhoji msanii wetu mwenye tuko na yeye hapa.
I've been busy developing a kind of literacy for myself. I was working on sociology and philosophy, basically the study of groups and how they work. My interest in school was primarily in civics education. The subject is called geography, history and civics. So mambo kama hayo ndio sasa iko secondary school social studies. Those are the kinds of books I read, and those are the kind of backgrounds I have for my storytelling.
Wow. It is an interesting story. My fellow friends mwenye mko hapo nyumbani, mnatuview, mnasikiza venye Charles huwa anatuambia venye alianzia maisha yake, amesoma. Pia uko hapo nyumbani, usijidharau. Then ulilelewa, ulizaliwa huko Kiambu County?
In July 23, 1979.
1973.
9.
9.
I'm 41 years old now.
Oh my God.
Mwaka 42, I think. July 2021.
21. So on this year, on July, you celebrate your birthday.
Yeah, miaka 42.
42 years. Wow.
I'm working on two new stories. A short story in the Gikuyu language called the Hera Hakwa.
Hera Hakwa.
And a 90 minutes feature film in the Kisii and Luo language is called Kimia the Avocado. Exactly.
Okay. Nimesikia fununu zako. Ulikuwa kuna
Kwa namna nyingine tena, my name is Charles Anthony Matathia kutoka Kiambu County.
Mwaka wa 2010, I got a chance. I used to work for a literary journal in Nairobi called Kwani.
Kwani.
It was part of the alternative media programs funded by the Ford Foundation. So we used to get money for training. So I got an opportunity to work under Kenneth Binyavanga Wainaina, a leading teacher of the literary arts and a very good poet. So I was able to improve my writing, and he taught me that writing is writing. So that year, in the year 2008, I got an opportunity to go back to the University of Nairobi. I enrolled for a master's degree in sociology. I wanted to specialize in evidence-based criminology so that I can move on to forensic photography. So I wanted to improve my prose poetry and my work on the detective drama. So that is where I'm going with Ehera Hakwa. But Nairobi Half-Life was my, which is what we're talking about now.
Yeah.
It's my first commercial success. So when I went back to my master's program at the University of Nairobi, I applied for study leave. I went to the International Criminal Court and I went to the International Film Festival in Rotterdam. So I got to watch a Kenyan film that was done in Kibera called Soul Boy, which was very interesting. When I came back, my editor at Kwani asked me to join the team. They are called, they were doing a Film Africa training workshop. So there was an editing workshop, there was a screenwriting workshop. I was part of it with Samuel Munene and Sarah Haki. Those are the people I was together with writing the script.
Oh.
So Nairobi Half-Life is the story of Mwas, a young boy coming from Oshadha, the backyard of Kiambu County.
Yeah.
And his dream is to become a national theater superstar. When he gets to Nairobi, he gets caught up in the web of violent crime and carjacking.
So Nairobi Half Life ndio ilienda viral ukajulikana. Wow.
So it's not a detective drama.
That's your
It is more of a coming to birth. It's a story of rupture.
Rapture.
Maybe before you have the skills and the tools to express yourself, you need your moment of transitions, what they call an epiphany, revelation, rather than discovery.
Yeah.
You see what I'm saying? It is not knowledge, it is wisdom that grows through watching a movie like that.
Wisdom. Okay, before ni invite my CJ Peter, hebu unaweza ambia wale vijana wako home wenye wako na vision na wisdom na talent, unaweza waambiaje about the film nini industry ama comedian industry ama is unaweza waambiaje?
Well,
Hebu waambie Saide.
the advantage of training, through the creative arts was a challenge. I think of the emergence of the 844 School of Education, which was meant to be about technical, vocational, and these engineering skills. So the thing is that I have a story to tell, but I have to engage with this media. We have Facebook and we have Google, and there's digital inclusion, there's financial inclusion. These qualities have to be developed over time, which is to say we need foundations upon which you have to be able to initiate and activate sensitization programs that are able to create more than commercial value.
Yeah.
They also have to be educational and programming, meaning they can be scaled from high school education to the transition to what now they have grade 4 education.
Okay.
Exactly. So I want the work to be vocational training, which is to say cinematography as opposed to filmmaking.
So mtu mwenye ako na opportunity hiyo, ako na hiyo talent ama hiyo kipawa, aitumie venye inafaa.
Well, the thing is that first of all, you have to be an artist, and art is a very neighborhood activity, which is to say you need those skills that are called political poetry, where you're coming from.
Yeah.
In the beginning, God created Adam and Eve, but before that there was Kamau and Muigai that ũrĩa ugaga tiguo ũgatuĩka, ona ũngĩenda tiri ndagũtũmire ũtuĩke kĩ ũtheri wa andũ aku tondũ ti aku. So that was the foundation that I did when I was in Dorara Primary School. I studied the Gikuyu language. I studied the Bible. I was very good at Christian religions and ethics, and so on and on so on. And these were my formative creative skills, early childhood education.
Then after that, the university helped me with technical, which is to say the beginning, the middle, and an end of our drama. Now those are my vocational skills. Those are the skills I think that now I'm ready to face the world. So now that I'm 42 years old, what are my opportunities now when I'm presented with a motion camera picture?
Okay, do you have a family?
No.
You don't have.
I'm single.
Are you single, eh?
I'm single.
Are you ready to get a family?
No, not really, not really, not really.
Eh, not really.
Yeah, but travel, of course, creates opportunities for friendship and what they call cooperation.
Okay.
Exactly. And that's a language I speak.
Okay. Yeah.
Yeah.
So, kuna mtu wako hapo anaweza kuga.
I'm very good. I'm very good as a performance poet. For a long time between the year 2008, 2009. Actually, from September 2006, I joined the Kwani Literary Trust, and I got to strengthen my skills as a open word, what they call spoken word poet.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So those are kind of things I do as speaking engagements where I get paid. I do write for conferences and reports like those for foreign development agencies. So those are my forms of how do you say, employment as a career.
Wow. Wow. Wow.
So through cinema and writing and letter writing.
So later now you are a lighter.
Exactly.
You are a lighter.
Yeah.
Wow, that's nice.
So my favorite is the detective drama. That's how I'm working on Ehera Hakwa.
Well, no.
Get out of my place if they call
We shall come there. You tell us about the Ehera Hakwa.
that. Yo, tufunge hapo. It's an app called Vimeo.
YouTube wa moyoni?
Google, search Google. It's on an application called Vimeo.
Google. Yes.
UP. Kwanza unajua hizi vitu za nini nakuwaga poa sana. System analysis na kudevelop applications.
Hata unaweza kaa tu hapo, haina shida.
UPGRADA. S. Ndio hiyo. Video, Vimeo. Nilikuwa na develop hizi huko World Bank. Do you know the place called iHub, iLab? I used to give talks there.
Hai.
Huko kwa zile za kina Bitange, kizungu haifungui gate. Hebu cheki. Cheki. Tulifanya kule Mathare.
YouTube naona kuna vi films umeandika, naziona huku, naziona kabisa kabisa kabisa.
Unaziona kabisa.
Jamaa wetu ameendelea vizuri sana. Hii kitu inaitwa Vimeo. So
Tuanze.
Tuendelee.
So Vimeo uliniona uliandika hii moja iliuploadiwa date 3 May 2011, si ndio?
Vimeo.
Hiyo ingine ikaenda nini ndio yako.
Hizo si zangu. Hii peke yake.
So hii moja ndio uliweka 2011. Those are
So for a while in Nairobi, as part of my technical training, I was involved in a lot of development work. I've worked as a system analyst for Kenya Tea Development Agency, where we were developing applications for farmers. I've also been able to work developing modules for what they had as emerging technologies like Facebook and Google, how to make them scalable and useful for civic education. So mambo kama hayo ndio nilikuwa ninafanya kama graduate student kule Nairobi.
na kule Nairobi, University of Nairobi.
So the interface between media technology and the visual arts. Ndio kweli.
Ndio hiyo.
So first of all, I have the gift of narrature and a good storytelling voice and a background in forensics that allows me to be able to develop in-depth stories that investigate the social condition. For example, upgradation. I worked on slum upgrading programs in Mathare for a while, and the story is about Kizungu Haifungui Gate.
Unaweza tuguzia hiyo story? Unaweza tuguzia hiyo story?
Ati kizungu haifungui gate.
That's the concept. So I like telling stories of what they call triumph of adversity.
Hiyo.
Manake maisha yalikuwa magumu, wakaua babangu, ingekuwaje mamangu pia awe tegemeo langu, tungefanya nini? Turudi kwetu Nairobi.
Ungefanya nini?
So those are the kind of stories I talk about.
So hiyo ni inaitwa kizungu haifungui gate.
Exactly.
Interesting.
Interesting.
So that is what they call media for development, and it is very, what do I say, profitable.
Ah, yeah. Ehe. Mhm.
Hiyo word inakuwaga gani?
Traffic on here.
What's the word? Lucrative.
Aha.
Lucrative. Ina mapato ambayo ni ya hali ya juu. Kwa hivyo kama tuongea mambo ya inaitwa nini? Word for the youth.
Yes. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kweli kwa ambao wanaona mambo hizi sinema kama Nairobi Half Life.
Exactly.
Pale ukiulizwa ulionaga movie kama gani ukiwa mtoto ambazo zilikuwa formative, uliona kama entertainment ndio more important kushinda education.
Wacha nikuja hapa kwa Nairobi Half Life. Watu wengi hutarajia venye msanii amekuwa hit ama ameenda viral kwa films, wanadhani ako na pesa zaidi. Hebu tuambie wewe umekuwa hapo.
Pesa, unajua pesa ni watoto wa wenyewe.
Hatukatai.
Ndio wanapatikana kule.
Wanapatikana kule.
Hata Luke Skywalker anafanya vile.
Juu hiyo kitu ilienda viral.
Mwingine mwenzake aitwa nani?
Juu hiyo kitu ilienda viral. So watu wakikuona hivyo wanaona, Charles ako na pesa. Mbona nakaa hii life? Hebu tuambie how.
Mambo pia vile vile tu wanaitaga trope.
Mhm. Mhm.
Ni kawaida usemage maisha ni mzunguko, lakini dira ya dunia haikuwa yako iwe mapato. So your moral consciousness cannot be your source of income.
Ehe. Ehe.
Kama kuna mambo ambayo wewe unaamini sana, mambo yale ni yako yafiche, haikuwa haki yako uwe nayo.
Mhm. Mhm.
Manake ukijua wengine watasoma.
Okay.
Chance ilikuwa ya mrasta moja kwanza akashinda.
Mhm.
Wengi wetu
Haya.
Hamna nafsi ya.
hatuna nafsi tena. Kiongozi alipatikana.
Alipatikana.
Sasa ya nini tena story? Turudi mashamba?
Mashambani.
Mashamba hakuna Kikuyu.
Ehe.
Hatuliwi.
Ehe.
Hatutaki rigi.
Ehe. Wasikilizaji, nasikia mwenzetu Charles wenye anatuambia hii ni mawaidha.
Siasa, siasa.
Muyuthi uko hapo nje.
Rhymes kitua.
Usikufe moyo, usikufe moyo.
Maoni vipi?
Charles.
Jinsi mapenzi ya jinsi moja, mbona mwanaume akampenda mwenzake? Mambo yale ana ngono ambayo pia yazuzua mawazo.
Unasikia? Ehe. Ehe.
Haujageuza mtu.
Kwanza najua kitu imenibamba sana yani.
Wapi beach boy?
Ehe.
Wapi beach boy?
Hapa penye umesema
Mbapo hukuwa rasta, mbona ukampenda mamake Mumbi?
Mhm.
ati pesa ni watoto wa wenyewe. Hicho kitu kimenifurahisha sana yani.
Kweli hiyo. Ukiingia kule kwenye vilabu basi utawajua.
Utawaona huko.
Utawajua, na pia utatembea na utabadili mwendo, lakini sasa pia baada ya kulevya tu ya?
Ehe.
Ndio yako.
Ndiale.
Huwa si kwamba wewe ni msanii, ni kwamba ulikuwa atumia, lakini sasa ulipozuka ndio utazuka vipi bila dawa?
Mhm. Charles,
Tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Baada ya kuwa disco jockey bana, mbona usiwe makanga? Turudi kwetu Uthiru Kangemi. Ndio kwetu basi.
Ehe.
Asante, asante. Asante.
Hizo ni vitabu umevisoma kabisa.
Hizo ni vitambu.
Ni kazi nilifanya.
Haya.
Kazi nilifanya.
Hiyo ni kazi.
Naona utafanya makubwa sana hapa duniani yani.
Nyanja za juu, lakini uadilifu ndio urudi maskani.
So tuseme ehe.
Pia
Je.
Ujijenge.
ujijenge, shati ni lile. Lakini kazi ndio kazi ilali.
Ni
Asante, asante.
So tuseme venye ulienda shule oh, pesa mamako hazikupotelea bure ama za wazazi wako.
Kiswahili kilitukuzwa. Lakini sasa ndio tena nataka najifunza Kimeru
Ah. Kimeru.
Kinatukuzwa kabisa hapa.
ndio niwe mzazi.
Ah.
Ndio pesa tena iwe akili ndio nguvu, elimu haina nguzo.
Mhm. Mhm.
Turudi vipi na Mombasa yuko hai?
Ehe.
Jesus is alive.
Huyo ni Charles.
Tutapigana vipi? Biology na mwenyewe ni mnyama chuma.
Si tunashukuru sana ni Charles, yani wewe umefanya kazi ambayo tena lazima tutakusupport sana, na watu ambao labda wanakuwatch manze, tusupportini huyu jamaa, waambie bro.
Charles Otele Batake.
Wewe tutaputi huyu jamaa. Mazee mmesikia amesoma, amekula kitambo, lakini kazi amesema ni kazi amefanya. Usikae hapo ati umesoma ukae hapo nyumbani.
Uongozi cowboy.
Tu support Charles, ndio dream yake ikuje true. Kuna kitabu anatuandikia mafilmu anatuandikia inakuja. Inaitwa Kikuyu, okay.
Samge kwe wazi. Era kwa.
Yes. Kakwa.
Thank you.
Yes.
Okay, so Charles, mi by the way mi naitwa CJ Peter ambaye pia ni upcoming director, nafanya movie na pia naandika script peke yangu, na pia mi bado ni comedian. Na si kwamba labda niko na kipato labda nitakusaidia. Pia mimi ni mtu wa kawaida tu, yani najitegemea.
Sijapata ati sponsorship ama mtu wa kunisaidia.
Mm.
So at least nikiunganisha story yangu na yako na ya ule na ya nini, pia napata kitu ambacho maybe naweza tengeneza.
Mm. Mm.
So pia mi natengeneza movie.
Mm.
Yeah.
Mm.
So labda unaweza kuwa na swali, labda unaweza niuliza, useme oh, huyu jamaa amekuja akanioje, hakuna kitu ameniachia.
Mm.
Si hivyo, lakini pia bado mi natafuta, pia mi ni upcoming. Na sometime inaniuma.
Sasa labda nikuulize ni yale mambo ya influence sana sana zile zaitwa stara, mambo ile ya ugaubini ambayo inataka kuwa si kuwa hivyo.
Stara.
Mbona God anipe chance niwe kiongozi kushinda wale ambao wanatawala nafsi yangu. Mambo kama yale kwa kuwa ni consciousness.
So mi inabidi tu najituma kama mimi kwa kila ambacho napata ndio natengeneza.
Kwa jina lake nani? Kwa jina lake nani?
Mungu tu.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. So lazima utumie hiyo Mungu ndiye aweze kukusupport, yeye ndiye anakupea nguvu, ndiye anakufanya uamuke, ndiye anaweza kufanya ukue wewe.
Allah akbar.
Hata kama hauna leo, najua kuna siku ambayo maybe inaweza ibuka tu na ukakua wewe, utakuwa binadamu yani wa kubadilisha maisha ya watu. Yeah, tunaweza kuwa tunaongea hivi lakini ikabadilisha watu sana. Si ni kweli? So wacha tukue kama kitabu watusome kwa sababu tushakuwa.
Kwangu hasa huwa ndio ile lugha pia ya izapewa chance iwe ni mwenendo. Mbona isiwe mapato? Yatosha tu kwamba wasikia kweli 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 ni lugha ya mapato ambayo pia si vita ukapigana. Ililetwa tu kwako Musa. Ukaambiwa ndio hii ustadi.
Ndio hiyo. Ndio huyu start.
Wanena lakini haikui kitu, si kikuu fanye kazi.
So watazamaji mtuelewe, niko hapa CJ Peter 254 na mwenzangu hapa director mkubwa sana, writer. Hey.
Charles Anthony Matathia kutoka Kiambu County.
Manze, support.
Asante, 41 years old. Thank you.
Thank you so much for watching us. Next time tumaletea msanii mwingine. So enda pale YouTube, subscribe CJ Peter 254, then ucomment na upige like. Then pia mimi niko na yangu channel yangu Sir James Munga. Ukienda hapo subscribe, piga like, then comment. May God bless you. Tuonane siku nyingine.